Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Paula. Watu bado wanazidi kumshambulia Juma Lokole baada tena kuonekana Juma Lokole bwana kaposti posti nyingine tena baada ya Juma Lokole kuona watu wengi wanamshambulia kwenye posti iliyopita. Kwa hiyo ameona aongeze tena posti nyingine ambapo Juma Lokole anazidi kumposti Paula ili kuonesha kwamba ye pamoja na Paula wako pamoja kumpinga Kajala Masanja kurudiana na Harmonize Konde Boy Mjeshi. So watu hapa naona wameanza kumsihi na kumwambia kwamba bwana Paula, Juma Lokole angalia, asije akakukuta yale aliyomkuta Hamisa Mobetto mpaka watu wakataka kwenda kushtakiana polisi. Hamisa Mobetto akasema wanasheria wangu atafanya kazi, Kajala Masanja naye akasema wanasheria wangu atafanya kazi. Hawezi wewe ukamchukua mtoto wangu ukaenda kumuuza kwa Rayvanny. Alafu wakati ulikuja kwangu na kuniomba kwamba unataka uende na mtoto wangu lunch. Hamisa Mobetto naye anasema kwamba jamani, Rayvanny mbona alipokutana naye alikuwa na nguo zingine, na mimi siku ambayo naenda naye lunch alikuwa na nguo nyingine, lakini vile vile hata wigi alikuwa nalo jingine, lakini kwa Rayvanny pia nywele zilikuwa zingine. Ina maana alienda kusuka na kubadilisha nguo siku hiyo hiyo baada ya kutoka lunch. Na je, mimi kipindi namrudisha mtoto wako kwako alikuwa na nguo zingine au alikuwa na zile zile nguo alizoenda nazo? Mambo yalikuwa ni mazito, maswali na majibu yalikuwa ni mazito kweli kweli. Kwa sasa watu wanamuona kwamba Juma Lokole pia anaelekea huko mpaka pale atakapozushiwa kitu hata na Harmonize akampiga na kitu kizito Juma Lokole kichwani kuhusiana na huyu mtoto, hapo labda ndo Juma Lokole atakoma. Lakini hivi hivi basi Juma Lokole ataendelea kumtumia huyu mtoto kwa faida zake mwenyewe. Sasa amemposti hapa mtoto alafu nakuja na kuweka emoji ya love. Baada ya kuweka emoji ya love, huyu akaja akasema kwamba wamama tujipende, mtoto wako asidictate the kind of life you are supposed to live. If you find happiness, go for it. Anasema we only live once, we should maximize it, I beg. Huyu jamaa mbona ni hatari. Anasema kwamba wamama tujipende, mtoto wako asiamuru maisha gani ambayo unatakiwa uishi. Anasema kama ukipata furaha basi inabidi uikimbilie. Anasema kwa sababu tunaishi mara moja tu, so inabidi furaha iwe kubwa zaidi. Huyu akaja akasema louder please, ongeza sauti. Huyu akaja akasema kwamba na kweli kabisa, hata ukikuta mtoto wako kabakwa na babake au baba wa kambo, you choose happiness over your kid, si ndivyo? Anasema hongera mwaya, Mungu akakurekebishe hapo stars, uzidi kuona ukatili wa kijinsia my dear. Huyu mwingine akaja akasema kwamba du, bora hata umwambie yani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba una ushahidi Paula alitongozwa? Kwa sababu kwamba hata kama Paula hakutongozwa, lakini tuliona video ya washa taa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mtoto anabakwaje kama mtoto ni mkubwa namna hiyo? Inawezekana anatengeneza mazingira uijaji, lakini hatujui situation ilivyokuwa. Kajala sio mpumbavu. Kumbukeni tulioneshwa video tu na Kajala Masanja hajawahi kwenda kwenye vyombo vya habari kuthibitisha hilo. Utajuaje? Tusiwe wepesi wa kujaji. Utajuaje kama Kajala Masanja alifanya namna kutengeneza mazingira ya mwanaye kwa Rayvanny? Anasema ukweli wanaojua wao, lakini sisi hatujui chochote. Kwamba bwana Kajala Masanja inawezekana alishindwa hata kwenda kuongelea kwenye vyombo vya habari kwa sababu huenda mtoto alitengeneza mazingira ya Harmonize kumtaka kimapenzi. Kwa sababu kwamba mama, tafuteni hela, tusiwaruhusu wanaume watulale na wanetu kisa njaa. Kwa sababu kwamba my dear, they are confusing poverty with happiness. Kubaka ni mbali sana, mimi hata ukimuhagi mwanangu tu, mahusiano ya maisha. Kwa sababu kwamba hivi mpaka Harmonize kwenye ese zake amekiri kamkosea Kajala Masanja, bado tu watu wamwamini. Poleni sana. Kweli kuna kazi ya ziada sisi wanawake wa Kitanzania mostly tunahitaji elimu ya mambo ya kijinsia. Umaskini usitufanye kumkosesha mtoto wako furaha ya maisha au amani ya maisha kisa tu umeahidiwa pesa na magari. Watoto wetu kwanza, mapenzi baadaye. Nikifikiria tu Paula angekuwa mdogo hawezi kujisemea na Harmonize na mume kabisa wa Kajala Masanja wanaishi nyumba moja, ingekuwaje? That means ukatili ungetokea bila yeye kujua, maana walimwamini Harmonize. Mambo ni mazito kweli kweli. Huyu hapa anasema kwamba utakaposikia kuolewa na Ibra ndo utajua, utakaposikia kaolewa na Ibra Juma Lokole, hapo ndo utajua hawa kwa sasa hivi ni wa Makonda, achana nao. Mwingine akaja akasema kwamba bado hujaacha tu shobo kaka, utapigwa na kitu kizito kichwani. Oho. Mwingine akaja akasema ukomi tu huyo kasha kusaliti bado unamng'ang'ania. Anasema kashafunguliwa duka na Harmonize, jeuri ya kumkataa aitoe wapi? Mwingine akaja akasema we usiniambie kweli. Akaja akasema ya Harmonize kamfungulia duka. Kwa sababu kwamba kumbe wanajifanya wapendi, kumbe wanafiki eh? Kwa sababu kwamba Paula anapenda kuongelewa, ndio maana anawachezea watu akili wa Mbeya wa Instagram. Anasema jeuri ya kumkataa Harmonize hana, na kama angekuwa nayo alipokea hela ya Harmonize ya nini? Kwa sababu kwamba Paula kama karudi kwa Rayvanny, ujue anatumika kumkomoa Harmonize. Kwa nini aliachwa akarudi kwa Faima? Kwamba kwa nini aliachwa akarudi kwa Faima? Anasema hata kuwa hana, kwamba atakuwa hana, amechemka sana, na akumbuke Kajala Masanja atabaki kuwa mama yake tu, na siku zote nazi haliwezi kushindana na jiwe. Mwingine akaja akasema wewe mpaka kikupate kilichompata Mobeto kwa huyu mtoto ndo utatulia. Anasema na kwamba ndo utatulia na kukaa naye mbali kama mwenzio. Mwisho mama yake aje akwambie unamuuza mwanae akusweke rumande. Anasema ndo utaweza kutulia. Anasema kwamba kaa chini tulia, maana umejua kuingilia familia za watu hatari. Anasema ipo siku atakukuta aliyomkuta Hamisa. Kwa sababu kwamba hata kafanyeje yule atabaki kwa mama yake tu alombeba miezi 9 tumboni. Anasema wataka awe kama wewe ulotelekeza mwanao Juma Lokole. Juma acha roho mbaya na za kwa nini? Kwa sababu kwamba utasutwa mpaka dero utavishwa wewe Juma Lokole. Si unafanya kazi Wasafi, haya kielele gani sasa? Anasema kwamba juzi tu mashavu yalikushuka jicho dogo kama njugu mawe, leo tena unaingilia eh? Mwingine akaja akasema we naye ache uongo hivi, ungekuwa ungekuwa hivi angekuwa kamfungulia kweli Harmonize vyenye hanaga siri shangisha anika. Okay, huyu hapa anasema kwamba ni uongo, Harmonize hajamfungulia duka. Paula Harmonize angekuwa ameshasema. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.